Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema matokeo ya filamu ya Royal Tour iliyoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yameendelea kuonekana baada ya nchi ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa wataalamu wa masuala ya afya zaidi ya 1200 kutoka nchi 106 uliofanyika jijini Arusha. Hapa anaelezea kwa undani zaidi.
Mheshimiwa Waziri wa Afya alitaka nimwakilishe kwenye kufungua kikao cha wataalam wanaotoa huduma za afya wa Kikristo duniani. Wakati nakuja nilijua ni kikao cha kawaida. Nilikuja juzi kwa maana ya kufungua, nikajua nakuta wataalam kama kawaida nilivyozoea, wataalamu wanafanya vikao vyao vya kawaida. Lakini nilipokuja hapa AICC sikutegemea nikute ukumbi ambao umejaa watu zaidi ya 1200 na asilimia 90 wakiwa wametoka nje ya nchi. Lakini wakati napewa taarifa nikakuta kwamba kuna nchi zaidi ya 106 na wawakilishi kutoka mabara yote 7 duniani. Nilitamani tuwafanyie jambo kubwa zaidi. Moja, kuwashukuru kanisa kwamba wao kule wameenda wakafanya, na ieleweke kwamba kwa taarifa nilivyopewa na viongozi wa kanisa ni kwamba ilifanyika kura ya kuhakikisha tuende nchi gani. Nchi zote za Afrika ziligombewa, walipoamua ni Afrika wakagombania waende nchi gani, na kura ikazidi, kura ya Tanzania ikawa kubwa kuliko ya nchi zingine. Maana yake ni kitu kikubwa, watu 1200 kutoka sehemu zote duniani, mabara yote duniani, nchi zaidi ya 106 wako wawakilishi pale. Alafu watu hao wamekuja kutoka hizo nchi zote na wakapiga kura wakiwa huko kwenye nchi zao, taifa letu likaonekana wamechagua wengi wao kuja hapa. Kwa kweli nilikwenda bungeni nikaona itakuwa sio, ni lazima niwashukuru kwanza kanisa, lakini ni lazima kwa kweli tuonyeshe kwamba Watanzania ni wakarimu na tufurahie pia kazi ambayo rais wetu. Na ukisikiliza kwa nini tumeshinda, moja ni vivutio vyetu vya utalii, lakini ya pili rais wetu jinsi ambavyo amefungua nchi anapozunguka na umaarufu wake sasa duniani, kila mtu anataka kusema niende hiyo nchi ambayo inaongozwa na Dr. Samia. Na mimi kama mteule wake nikaona moja, ananiambia kiongozi wetu hapa wa AICC ni kwamba hata milingoti ya bendera ilikuwa haizidi 40, lakini akajikuta naye alijua ni nchi 40 zitakuwepo, lakini akakuta kuna nchi zaidi ya 106. Ameongeza milingoti ya bendera. Manake utaona nyuma yetu jinsi ambavyo milingoti ya bendera imeongezeka. Maana ni nini? Ni ujumbe kuhusu Tanzania yetu inaenda duniani kwa mataifa 106, lakini wakati huo huo ujumbe kutoka Tanzania unaenda mabara yote ya dunia hii. Lakini mkumbuke kwamba walipokuja hapa wengine walitangulia wakaenda kwenye hifadhi zetu, wamekwenda kwenye hifadhi zetu na wakarudi wakaendelea na mkutano na walibuku maukumbi yote yaliyokuwepo kwenye hili jengo. Nikasema leo nije kwa niaba ya waziri wa afya, lakini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nije angalau tuwape viongozi wao zawadi ambao wamefanya hii kazi kubwa, ambao wanatoka sehemu zote za dunia, lakini pia tuwape zawadi wale wenzetu, kila bara atoke mwakilishi mmoja, tumpe zawadi inayoonyesha urithi wetu, mila zetu na vitu vingine. Waende hata na chochote ambacho kinaonyesha kwa kweli sisi Tanzania ni wakarimu na tumewapokea. Lakini kikubwa kingine ni kwamba nyie wenzangu ambao mmetayarisha hili, wewe ambaye ni mwenyekiti, uende kule hata ukiwa na wenzako kule, wewe uko kwa ajili ya Tanzania chapter, na wewe wakikuona kule kwenye mataifa mengine na wakianza kuifikiria Tanzania na kukuona wewe ambao umetuletea haya mambo makubwa hivyo na uongozi ulioko Tanzania, waone kwamba unaungwa mkono na serikali yako. Serikali yako iko nyuma yenu, serikali iko pamoja na kanisa na inafanya kazi pamoja na kanisa. Lakini kaka yangu nikushukuru pia kwa sababu nimekuja nimekuta kwa kweli watu wanashukuru, na tuna ushuhuda ule wa Mwafrika Kusini ambao amefurahia sana Tanzania. Lakini tuna ushuhuda mwingine ambao tumeuona, daktari mmoja kutoka huko nje amesema yeye sasa anaomba kama ikiwezekana abaki Tanzania na aanze kufanya kazi hapa Tanzania ashirikiane angalau akae kwa muda, anaona kama yeye anaona kama ameiona nchi ya ahadi. Ni jambo jema kwamba Watanzania tuma.